Hoya, kuna huu mzigo bwana. Aka katoto kakike, yani ni kaongo kinoma noma. Kamewadanganya wenzake kwamba hapa ndipo nyumbani kwao, yani hapa ni kwamba maskani. Mdau anatimba mshikaji huyu. Huyu mshikaji akamuuliza, wewe unafanya nini hapa? Yeye akadai kwamba mimi nimetulia zangu hapa, si unajua ndo maskani hapa. Na yeye mshikaji akamwambia, mimi mwenyewe hapa ndo maskani. Kwa hiyo kumbe wewe na yeye ni ndugu, mbona sikuambiwaga? Kumbe kaka kamemdanganya, mshikaji akawa amekaibisha bwana. Huku ndo nyumbani kwao. Kenyewe ni kama maskini. Kamefika huku, mama akakamwambia karibu mtoto wangu. Na huyu ndo mama yake anaitwa Monica na kenyewe kanaitwa kwa jina la Nei. Basi mama akakamwambia nenda kale ugali wa dona huko. Kaka kameenda kanalalamika, mama, kwa nini lakini umemaliza nyama zote? Mama akasema hamna. Sasa hivi tutakuwa tunakula nyama kila siku, mimi nimepata kazi. Kanauliza, mama umepata kazi? Kazi gani hiyo? Mama akamwambia nimepata kazi ya kufanya kazi shuleni kwenu ya usafi. Mama, haiwezekani bwana, mimi siko tayari wewe uende ukafanye kazi shuleni kwetu. Mimi siko tayari kuona eti wanafunzi wenzangu wananiambia wewe mama unafanya kazi. Mama akasema una akili wewe. Basi mzigo unatuleta muda mwingine huku. Sasa hapa kamekaa na marafiki zake na kanapigisha stori za uongo. Mara oh mimi mama yangu ujue, yani anafakiri yake mambo ya kijinga. Hivi anataka nipeleke Amerika kupata chakula cha jioni weekend ya leo. Haya, kamemaliza kuwadanganya wenzake, kanakuja huku nyumbani kanasikitika. Sasa itakuwaje na mama yake anaenda kuanza kazi shuleni? Asubuhi mapema hii hapa, bi mkubwa basi ametulia hapa anafanya zake usafi, kanapita huko akakimbia kwenda kubadilisha nguo. Na tunajua kabisa kaka kanavaga nguo fupi kabisa. Kanakuja hapa, mama, mbona ukataza kufanya usafi huko lakini hutaki kuelewa? Mama akaambia wewe ndio mpumbavu kweli wewe. Yaani unaniambia mimi nisifanye kazi, kwa hiyo utakula nini? Mimi nakulipia ada kupitia hii kazi. Alafu isitoshe kuna mtoto wa shangazi yako atakuja leo. Mama, mimi sitaki bwana. Kaka kamemind kinoma kusikia mtoto wa shangazi yake anakuja leo. Basi huyu ni mtoto wake wa shangazi na amekuja leo hapa. Basi kanasalimiwa akataki kabisa, kamenuna. Mama akawa anakamwambia sasa ndo nini hivyo? Kinyewe kaka anaondoka zake mida usiku. Basi unaambiwa kwamba huyu mtoto anaitwa Chiazo. Chiazo anakuja kulala ila kenyeka anampiga teke, akamwambia wewe toka hapa bwana. Mimi niache nipumzike, nimechoka. Basi anabeba zake blanketi anaenda kulala huko sebleni. Haya, leo hii hapa asubuhi bi mkubwa anafanya zake usafi. Aka katoto kana kuja kumwaga. Kani kaambia mama mimi nataka niondoke. Hey, wewe usiondoke, msubiri mwenzako. Mwenzangu ndo nani tena? Mbona simjui? Umjui? Akamuita. Wewe Chiazo, Chiazo anakuja. Mama mimi niende na Chiazo huyo? Ndio nenda naye, hata kama ndizi Chiazo tembea naye. Sasa hataki kuongozana naye. Amefika hapa akawa anamkataa, akamwambia wewe hebu pita kushoto nipite kulia. Kumbe lengo lake alikuwa anataka avue nguo, yani anavaga nguo mbili mbili. Tunaitwa huko shuleni kanapiga stori za uongo kishenzi. Jamani, niwaambieni kwamba mimi ni mtoto, yani mimi ni kama mtoto tu wa rais bwana. Muda huo madam kama ameingia hapa. Basi madam akatamani kuwatambulisha, anataka watambulishe. Kuna kama mwanafunzi akamwambia mimi namjua huyu. Huyu anaitwa Sebastian. Seba, vipi rafiki yangu? Basi huyu mshikaji na yeye anaenda kwa jina la Lighton. Basi akamkaribisha hapo mwenzako. Huku nje na kwenyewe wanapiga story, jamani yule kaka aliyekuja ni handsome eh. Basi hiki kikundi ni kikundi cha wale madada ambao ni madada shule wale wa makauzu shuleni. Basi hapa Sebastian anakuja kumwambia vipi mwanangu, za siku fresh, naona umekuja. Haya, leo hii hapa Chiazo anakuja kumpa Nei pesa kwamba mama aliniachia hiki kifedha nikupatie, lakini akasema wewe sitaki tujuane huku. Basi siku ya leo kama kawaida wenzake wanamsindikiza mpaka hapa. Basi mshikaji Seba akasema, we kama tunasoma wote darasa moja, ndio mimi ndo nyumbani hapa. Mshikaji Seba akasema, jamaa kumbe wewe ni ndugu yangu, basi tuingie ndani. Wewe sikiliza mimi sasa nilikuwa nakudanganya. Wewe ni wewe hutaki kudanganya. Mshikaji akasema, nijua tu unanidanganya maana mimi sinaga ndugu kama wewe. Kaka kameaibika. Na wao huko kama amesahau kitabu. Wewe turudi tukachukue kitabu kwa Nei. Lakini anasema au tutaenda kesho, lakini ngoja turudi. Wao wakakumbatiana na wakana wanaenda kuchukua kitabu. Sasa itakuwaje? Leo asubuhi hapa basi tunaambiwa kwamba bi mkubwa Monica ameanza usafi hapa na anakuja huyu mtoto wa ndugu yake. Basi akawa amekuja hapa akamwambia basi tusaidiane usafi. Muda huo kuna wanafunzi, wewe unamsalimia nani wewe mama? Mimi naongea na wafanyakazi mimi, hujui kama mimi ni mtoto wa mwenye shule. Sasa kumbe huyu mdada huyu ambaye anaitwa Amara ni mtoto wa mwenye shule. Akawa amevimbia hapa akamwambia wewe mama sitaki mimi kuongea na vifanyakazi. Huku mama akana lalamika sasa nini? Pia na yeye mtoto Chionzo akasema mama haiwezekani. Yaani kama kitu kibaya kabisa. Haya. Leo hii hapa basi darasani wamekaa wanapiga story wanasema kuna kamama kamekuja ni kashenzi, yani kanakuja kufanya usafi. Kumbe huyu ndo katoto ka huyu ndo mamake na huyu mtoto. Sasa leo wakati anatoka hapa akatamani kumgonga Sele kwa makusudi. Akamwambia unisamee tu kakangu handsome, wewe umepona eh? Eh, nimepona. Haya. Mzigo unatupa siku nyingine hii hapa.
Basi leo hii hapa kila mmoja akawa anazungumza hapa kwamba jamani, aka mama kawafanya usafi tukatese. Basi wakawa wamechukua zao makopo wakawa wanatupa tupa kila sehemu. We vipi, hujui kumwaga nije nikusaidie? Anaogopa kwa sababu anayefanya usafi hapa ni mama yake. Basi kachukulia dustbin kamwagwa hivyo na akaisambaza sambaza darasa nzima. Mama anakuja huku, he, nini hiki tena? Igwe jamani, mbona sielewi? Na huyu mtoto Chionzo yeye na tabia nzuri, anamsaidiaga huyu mama ambaye ni ndugu yake. Basi wakawa wanasafisha pale huku anaimba tu nyimbo. Oya, unaambiwa kwamba huyu mama ni anatia huruma. Leo nyumbani huku kuna pesa imepotea. Mama anauliza, lakini huyu hapa naye anakimbia zake. Mama akasema sasa hela imeota miguu. Mbona siwaelewi mama, hata mimi mwenyewe sijui hela nani amechukua. Lakini kiukweli aliyechukua hela ni Nei. Nei ameenda kuwanunulia wenzake huko vitola shuleni. Anajidai kama kwao ni matajiri, kumbe ni maskini. Hapa amekutana na Seba. Seba akamwambia, wewe ujue wewe unasemaga ile nyumba yetu ni ya kwako. Ni kweli? Basi bidada akasema hapana bwana, mimi huaga tu na fly tu kupita ile mitaa. Na si wenyewe ni matajiri. Unajua wazazi wangu wako Marekani. Basi akamaliza kupiga story na leo hii hapa ni siku nyingine tena. Basi anakuja kumwagia huyu mtoto. Huyu mtoto anasomeshwa scholarship. Hawa watoto wa matajiri wanawachukia hawa watoto ambao wanasomeshwa scholarship. Akamwambia wewe mpumbavu. Yaani sikiliza, haya maji yatakuwa nakuishia kila siku. Ndio lazima maji yamuishie kila siku. Muda huo anaingia Chionzo kuja kuokoa jahazi. Na maana wewe unajifanya kama Sharukani. Sasa sikiliza. Hebu kamata haya maji mmwagie huyu. Pasipo kujua kumbe hawa ni ndugu bwana. Sasa akamwagia akamwambia mimi nakumwagia tu, kwani mimi nakujua. Oya, anamkataa ndugu yake hapa. Oya. Baadaye Seba anakuja hapa anampatia kitambaa. Oya, basi futa hapo, kila kitu kitakuwa sawa. Ungewapiga hata ngumi lakini basi mimi nilikuwa nakutania tu, sikiliza. Usinarudishia ugomvi. Basi anakuja kumpa pole huyu aliyemsaidia hapa ambaye alikuwa anateswa muda ule. Anambia sikiliza, kila kitu kitakuwa sawa. Huku nako nyumbani, yani wao hawaelewani. Anakuja kumuuliza wewe kwa nini ulimwagia maji? Basi hapa naye anasema ya kuhusu bwana. Afu sikiliza, mimi wewe sio ndugu yangu. Shuleni naomba uniache, yani tujifanye kama mimi na wewe hatukai sehemu moja. Haya, leo hii hapa basi kumbe mshikaji Layton alikuwa anatembeaga na huyu dada. Sasa hivi kidogo huyu mshikaji kwa sababu ni mtoto wa kimaskini, basi ameingia kwenye kundi baya, na hapa Amara anamuita Kalo, anamwambia wewe Kalo, hebu twenzao huku, anaenda kupiga mastori huku. Leo hii hapa mama ananyoshoonyeshwa miguu, anakanda kandwa kwa sababu kazi ni ngumu shuleni. Yeye mwanangu, umetoka wapi usiku? Ah mama, unajua nini? Nimetoka tuition, lakini nitakiwa tena nielekee tuition ya pili. Si unajua tena sasa mimi nasoma sayansi, mambo ni magumu shuleni. Haya mwanangu, nenda kasome. Lakini huyu mtoto Chionzo akajua tu ni muongo. Yaani huyu ni muongo, anamdanganya mamake. Ngoja kumwambia wewe kwa nini unamdanganya mamako? Unasema unaenda tuition kumbe unatoka club, wewe chiku ulivyolewa sasa. Sio vizuri. Haya leo hii hapa dada anasoma zake kabarua ka vimessage vya mapenzi. Anakuja hapa anasema wewe kumbe unatembeaga na ule maskini. Yaani kumbe wewe ni mpumbavu eh. Yaani sisi tunatakiwa tutembee na watoto wa matajiri. Inakuwaje unatembea na mtoto wa maskini wewe? Ah, naomba nisamehe tu. Basi mshikaji Layton anagundua kwamba ameambiwa yeye ni mtoto wa maskini. Bidada anakuja kuomba msamaha, mpenzi wangu nisamehe. Nikusamehe nini? Wewe wenyewe mnadharau. Kikundi chenu nyewe nishasema mimi sitaki kuwa na wewe kuanzia leo, kama vipi tuachane, lakini usiseme hivyo. Mimi naomba nisamehe. Leo hii nyumbani basi kenyeka hapo kana katakata kucha, mama anaenda kuuza mandazi. Anasema mwanangu, sasa ngoja niende kauze mandazi ili niweze kuwalipia ada shuleni. Si unajua tena mama yako sina kazi nyingine zaidi ile ya shuleni pale, bado sijalipwa, nikauze mandazi. Wakati anaondoka hivi akawa ameitwa na Chionzo. Chionzo akamwambia mama, hebu ngoja nikusindikize. Leta mandazi weka kwenye kideri nikakusaidia kuuza. Kenyeka hapo tu kana nani kucha. Wakati ametoka kuuza mandazi anakutana na mshikaji huo. Ah, wewe tunasoma shule moja, ndio. Unakaa wapi? Twende nikakuonesha. Basi mshikaji hapa Sebastian ananyoka zake mpaka huku. Sasa kumbuka Sebastian akikaona akatajua ni katoto ka kimaskini. Hey, jamani, nini tena hii? Mbona msala hapa? Ngoja nijifunikie. Wewe nani? Sikiliza. Ah, ndugu yangu ndio yule pale amejifunikia. Sijui amepatwa na nini, sijui ni homa degedege. Mshikaji akadai kwamba ngoja baba amenipigia simu, nitakuja siku nyingine nimuone ndugu yako. Basi akanamuuliza hapa, wewe ndugu yangu nini shida? Mshikaji akawa ameondoka. Leo huku shuleni mshikaji amenuna kabisa yani. Maana alisikia yale maneno kwamba yeye ni mtoto wa kimaskini. Basi akaamua kumnunia. Haya bwana. Leo hii hapa tena tunakutana na mambo yanaendelea. Leo ni siku ya mapumziko. Basi unaambiwa kwamba hapa kuna vita ni kati ya Amara pamoja na Chionzo. Wanapigana vibao. Wanafunzi yani ugomvi wa waingiliaji. Chionzo akamwambia sikiliza, mimi usinipige pige ovyo ukafikiria mimi ni kama Nei. Oya, kaa mbali na mimi. Basi akarudishiwa kibao hapa Amara. Kwa mara ya kwanza Amara anakuja kushuhudia tukio kwamba kumbe mfanyakazi yule ni mama yake na Nei. Basi Kanei akajui kama kamegundulika kama ni katoto kama maskini. Anamwambia, sikiliza rafiki yangu, mimi unawazaza nini hapa sasa wewe? Unachokiwaza ni nini? Niambie. Basi Hapa mara amenuna tu, amegundua kwamba aka ni katoto kama maskini. Haya bwana, taarifa zikaanza kusambaa mdogo mdogo. Haya leo kama ametulia zake hapa, ikabidi aje amuelekeze mshikaji. Wewe asikilize. Hivi wewe mbona mkaka ni mbea sana? Unaambia watu kama mimi hapa sio nyumbani. Mimi nikwambia kaga kimya. Mshikaji akasema mimi sijamwambia mtu yoyote. Kwani wewe kuna mtu nimemwambia? Afu na wewe kudanganya danganya sio kuzuri. Kama wewe ni maskini basi endelea kuwa maskini tu, usidanganye watu kama tajiri bwana. Leo hii hapa sasa kanarudi zake nyumbani, kanakutana na mama. Oh jamani mama, unaenda wapi? Asikiliza, kuna ugali pale Kisamvu utakula tu mwanangu. Sawa? Basi mimi naenda zangu huko shuleni nimeitwa. Haya bwana, wakati kanaingia ndani, kuna mtu akawa anachungulia hapa. Ni nani sasa huyo anayechungulia hapa? Oya, sasa huwezi amini. Oya, kumbe Amara bwana kwa mbali. Amara akagundua kwamba hebu ngoja nijibanze hapa mpaka mida fulani. Leo hii hapa bwana akagundua kwamba ndo anatokea hapa. Anamwambia kumbe wewe ni mtoto wa maskini eh. Wewe acha kujinidanganya. Wewe ni kitoto cha maskini. Sikiliza. Sikiliza ndugu yangu, nenda kwanza. Wewe aende wapi? Hebu sikiliza. Haya, akapiga goti akaanza kuomba msamaha. Anaomba msamaha, naomba nisamee tu. Ujue mimi nitakiwa niwe wewe, acha kumnanilia ndugu yangu. Sikiliza, usimjibu wewe, nenda bwana. Nenda, usije ukasababisha majanga. Akapiga goti kumwomba msamaha. Sikiliza. Sikiliza dada, nisamee tu. Basi akamwambia sikiliza, inatakiwa uende ukamsingizie ofisini kwamba mama yake na huyu ameiba ili tumkomoe. Leo hii hapa basi siwezi amini. Mama anakuja kuitwa shuleni kwamba yeye ameiba pesa za ada. Kumbe wamemsingizia tu kwa sababu ya kumkomoa huyu mama. Anaulizwa nani aliiba? Ni huyu nilimuona kabisa ameiba. Mama anashangaa, wai mtoto wangu anakuja kuniambia aliniona nimeiba. Sikiliza, ondoka ofisini kwangu. Kuanzia leo mimi una kazi. Mama anapiga goti, jamani mimi nitaenda wapi? Mimi ndo namsomesha huyu mtoto na sina hela nyingine. Basi mama anakuja kumsikitikia mtoto wangu. Mwanangu, yaani mwanangu mimi nakulipia ada. Mama samani, nataka tu niwe star hapa shuleni. Basi mama anashangaa mtoto wake kichwa kimejaa mafilifili bwana. Leo huku shuleni basi siri yake inatobolewa, japo alisema hata toboa. Akasema jamani, huyu ndo anasemaga Marekani. Aka hapa kanatokea mkoani, yani aka hapa ni akatokea Marekani, ni Marekani ya mkoani, Mbeya kule Marekani sehemu inaitwa, ndo kanakotokea. Basi akaaibika huku nako nje. Basi ndugu yake Chonza akasema umeamua kumfanyia mamako akose kazi kwa ajili ya ustaa. Basi anakuja na Sebastian anamwambia umefanya nini sasa, umedanganya kwamba mamako ameiba pesa za ada, kumbe uongo tu ili uwe star. Oh, angalia siri zote zimevunjika. Basi mshikaji naye hapa anakuja kumkataa, anamwambia sikiliza, kuanzia leo mimi sitaki kabisa mazoea na wewe. Kundi lako ni baya bwana. Anakuja kunyumbani kanamwomba mama msamaha. Kuna wakati mama analia vibaya mno. Mama, naomba nisamee, nimekosa. Mwanangu, hivi unataka nikufanyie nini sasa wewe? Kila kitu mimi nilikuwa nakupa humu ndani, nakulipia ada. Sasa leo hii yetu tumeenda kusababisha kale kale kadogo nilikokuwa nakapata na kenyewe wako nimekapoteza kwa sababu ya mtoto lijinga wewe mpumbavu. Akamshushia kichapo na akamfukuza nyumbani. Akamwambia hebu toka, kuanzia leo sio mtoto wangu. Katafute mama yako bwana. Mama kama amekaa chini hapo analia. Hebu tusikie hii sauti. Basi bwana anakuja hapa Chionzo shangazi yake anamwambia sikiliza, nyamaza usilie bwana. Haya, muda huu hapa kanakuja kuomba msamaha. Naomba nisamee, yani ya dunia mama, samahani ni umaarufu tu yani. Nilikuwa nataka kuwa Wema Sepetu. Mama akamwambia wewe mpumbavu nini wewe? Yani wewe kwa hiyo ulitegemea wewe nani atakulipia ada sasa? Hiyo shule ulitegemea nani sasa atakulipia? Kama mimi mama yako ndio umesababisha hivyo nimefukuzwa kazi. Hebu sikiliza. Hivi kwa nini umefanya hivi mtoto wangu? Mtoto anamwomba msamaha. Ujue mtoto ni mtoto tu kwa mama. Mama akaamua kumsamehe bwana. Oya, tunaletwa leo hii hapa shuleni, anaingia kila mtu anamcheka tu. Yaani watu wanamcheka. Yaani ni kila mtu anamcheka. Yaani haelewi, yaani da mpaka kina Sebastian anamcheka. Basi anakuja ndugu yake anamvuta pembeni, anamwambia usikia, kila kitu kitakuwa sawa tu. Wameshajua kama wewe hapo unasoma scholarship. Anakuja mbele ya darasa, anaambia jamani, hebu naombeni mnisamee. Umesikia? Mimi nilikuwa nadanganya tu, kila mtu anashangaa tu. Jamani mimi nasoma scholarship na Basi baada ya kumaliza kudanganya, anakuja zake anakaa chini hapo. Lakini huwezi kuamini bwana. Kuna huyo hapa anampa kitambaa. Tujamwona sura yake ni nani anayempa kitambaa. Bidada anapokea kitambaa na anamwambia asante, nashukuru sana. Alikuwa ni nani? Aisee, huwezi amini yani. Basi alikuwa ni huyo hapa ambaye na yeye anasoma scholarship. Basi akamwambia sawa, ngoja mimi nitoke mara moja. Pia na yeye Sebastian anakuja kumwambia sikiliza, sasa hivi mimi nakupenda kiukweli yani. Yaani nataka uwe rafiki yangu. Haya, na kwa upande wa pili huku basi Hapa tunakutana na Kala. Kala anakuja kumwambia mwenzake, wewe sikiliza, Amara, tulichokifanya ni kitu kibaya. Amara anasema kitu gani kibaya? Basi akasema hebu sikiliza, twende ofisini tukaongee kwamba sisi ndo tulimsingizia yule mama. Kumbe huku nako ametangulia huyu Nei. Lakini shangazi yake anamwambia wewe kaa chini mpumbavu wewe, hii shule ni. Basi anapiga goti anamwambia sikiliza, sisi tulipanga tu michongo yani mamake na huyu hakuiba hizo pesa. Hizo pesa tulizichukua tukaenda kula klabu. Ah, tokeni hapa mashenzi nyinyi, mmemfukuza mtu kwa sababu ya uongo wenu, wapumbavu nyinyi. Akawafukuza. Huyu ndio mwalimu mkuu hapa bwana, ndio shangazi yake na huyu Amara. Basi hao wawili wanakuja kuombana misamaha. Oh, samahani, unajua sasa hivi kidogo nimeanza kukuelewa, naomba nisamee tu kwa yote niliyokosea, au sijali rafiki yangu. Naona mimi ndio ilikuwa chanzo. Yaani mimi ningeongeaga ukweli kama mtoto wa maskini, yote yasingetokea. Basi mama anaitwa hapa na principal. Basi anakuja kuambiwa kwamba amemsamehe, eh? Mama anasema sawa, hata kama umenisamehe, lakini sitoweza kurudi tena hapa kufanya kazi. Isije katokea tena majanga mengine. Lakini basi mama akapewa kinua mgongo akaendelea na maisha yake. Haya, leo huku shule inaendelea kama kawaida. Na hapa ni mapumziko. Basi wanamwambia, unajua rafiki yangu yani nashukuru sana, yani umenisaidia sana, yani maana umenipa hela tena nikaendelee kununua vifaa vya shule, nakushukuru sana. Basi hawa kama rafiki wa kweli kweli yani, tena sio wale marafiki wa kuigiza wabaya. Leo hii basi nakuja kuonesha nyumbani. Ah jamani, wale kuna tudanganyaga, wewe unasema nyumbani kwenu mara mna magari, kumbe tunaishi hapa. Kana wapoza hapa, akasema ndio hivyo. Oya, huu mzigo unakuja kutufundisha mambo mazuri kwamba uongo ni mbaya katika maisha. Basi siku ya leo huwezi kuamini, Sebastian anatimba na Sebastian anamwambia wewe sikiliza, yani mimi sasa hivi najua tunaelekea kumaliza shule, kwa hiyo mimi nahitaji kuoa, sawa, na mimi namiliki makampuni ya baba, kwa hiyo wewe nataka uwe malikia wangu. Kaka anajifikiria fikiria pale, kaka mwambia sikiliza Sebastian, mimi mwenyewe nilikuwa nakupenda muda mrefu, na ndio maana nilikuwa nakudanganya kama kwetu ni Marekani. Basi familia na yenyewe inakuja na wakuta hao wawili, basi huwezi amini. Mama akasema msijali, kwa sababu wenyewe shule mnaenda kumaliza, muoane tu. Haya, siku ya leo mama umetulia zake hapa, mara kuna namba ngeni inampigia, mara mama anaambiwa kwamba amechaguliwa kuwa meneja kwenye kampuni kubwa hapa Nigeria. Mama anashtuka, anasema jamani, sasa inakuwaje kutoka kwenye usafi wa shule mpaka nimeenda kuwa meneja? Jamani watoto zangu, hawezi amini. Yaani mama yenu sasa hivi nimeenda kuwa meneja. Oya, dondosha komenti yako hapo chini. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, mzee wa maburudani, naitwa DJ Panado. Oya, sela kutuliza maumivu mzee baba. I know mnajua jina langu lengine au sio? Tukutane kwenye comment hapo. Unatazama mzigo ukiwa wapi? Tuandikie nini umejifunza kupitia hii filamu. Tukutane next recap. Bye bye next year gang.